Lakini leo makanisani wanavaa nguo fupi ili watamaniwe. Sikiliza kwa umakini, yaani kahaba anavaa nguo fupi ili apate mwanaume wa kumtamani. Yaani wachungaji wenyewe wameshakubaliana, wameshakubali shetani kuingia kanisani. Wanawake wanavaa mavazi ya ovyo, wanavaa mapambo ya ovyo ovyo, wanavaa manguo ya ovyo, wanavaa nguo zinaonyesha nguo za ndani, wanavaa nguo zinaonyesha maumbo yao. Sikiliza kwa makini, yaani mtu anavaa gauni linaonyesha nguo ya ndani, amevaa gauni linaonyesha miguu, amevaa gauni bega liko wazi, amevaa gauni, amevaa maziwa yamejiachia, wamevaa manguo ya ovyo na wachungaji hawakatazi. Mapiano yanapigwa kanisani. Dunia imeingia kanisani, watu wanaipenda dunia, yaani dunia imeingia kanisani, ukiroho wa kanisa umekufa. Mapiano yanapigwa kanisani na mchungaji anasimama na imba. Hebu wazia, mapiano yanapigwa kanisani, masepu ya nyimbo za bongo yanaimba, yanaimbwa mle kanisani. Hebu angalia kila kitu kilichopo kwenye dunia, kila kitu wanachokifanya wasanii wa nyimbo za bongo leo kanisani kimeingia. Maaskofu wanaruhusu, wamekipitisha, wamepitisha, kimepitishwa. Waimbaji wa nyimbo za bongo wanacheza mastepu ya ajabu. Haya, waimba kwaya wameingiza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, unaweza leo usinielewe, ila kesho utanielewa. Leo dunia imeingia kanisani, hata wachungaji wameiruhusu ingie, kwa sababu unapoona kanisa limeharibika, namba moja mtu wa kuruhusu ni mchungaji. Mchungaji yeye ndo akuzuia ya kwamba watu wangu hichi msifanye, lakini yeye ndo akuruhusu. Singeli zinaimbwa kanisani, mapiano yanapigwa kanisani, michezo ya nyimbo za bongo inapigwa kanisani, mavazi ya ovyo yanapigwa.